Idadi ya walio wengi waliokuwa wanataka kufahamu nini hatima ya yule afande ambaye alikuwa amewatuma wale wabakaji ambao walikuwa wamembaka na kumlawiti binti wa Yombo, ambaye idadi ya walio wengi pia walikuwa wanapiga kelele kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea na kusema kwamba wanatamani kuweza kuona na huyu afande pia anaweza kushikiliwa, alikadhalika pia kufungwa maisha jela, kaende kukutana na wale ambao ni wabakaji huko magerezani. Sasa hii ikawa ni moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ikisumbua sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akitamani kuweza kufahamu nini hatima ya yule binti wa Yombo, lakini pia yule ambaye ni afande, nini kitaweza kumkuta au mahakama itaamua nini. Na licha kwamba kila mmoja alikuwa ameweza kufungua mdomo na maandishi kuweza kuandika kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Tuliona hivi karibuni pia moja kati ya afande ambaye ana sadikika kuweza kufanya tukio hilo ni pamoja na yule Fatma Kigondo ambaye ndiye afande anayesadikika kuhusika kuwatuma hao watu ambao walikuwa wamewatuma kwa ajili ya kuweza kumbaka na kumlawiti binti wa Yombo kule. Sasa hivi karibuni pia kulikuwa na moja kati ya taarifa ambayo ilikuwa inaeleza kuhusiana na yule binti wa Yombo baada ya mahakama kuweza kuamuru kwamba wale vijana ambao wameweza kufanya tukio lile wafungwe maisha jela. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kimetokea hapa na wakapelekwa jela kabisa. Sasa taarifa za siku ya leo ambazo zimetujia hapa ni pamoja na hii taarifa ya huyu afande ambayo kesi ya kuwatuma vijana kumbaka na kuingilia kinyume cha maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya, Dar es Salaam ya Fatma Kigondo maarufu kama Afande inatarajiwa kuendelea leo Oktoba 15, 2024 katika kituo jumuishi cha utoaji haki mahakama hakimu mkazi mkoa wa Dodoma. Kesi hiyo ambayo ilipangwa kusikilizwa Oktoba 7, 2024 iliahirishwa hadi Oktoba 15 mwaka huu baada ya mshtakiwa kutofika mahakamani kwa madai kuwa ni mgonjwa. Leo mapema tumeona namna ambavyo mahakama utulivu umezidi kuimarishwa zaidi kwa ajili ya kuweza kusikilizwa hiyo kesi. Sasa kuna baadhi ya watu wachache tu hapa wametoa komenti zao kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Mtu anasema kwa hiyo afande atakuja au hakimu hata kuwepo tena. Mwingine anasema unatumwaje kwenda kubaka kama hivyo, sio ushirikina huo. Kwa hiyo baadhi ya watu pia wameendelea kucomment kuhusiana na kile ambacho afande ameweza kukifanya. Ezekiel Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.